Pokea kwa jina la Yesu. Na iwe hivyo kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninaunena mwisho wako tangu mwanzo, ninanena yasiyokuwako ya kwamba yamekuwa.
Powers to cast out every demon by its name. Shangilie Yehova kwa makofi. Haleluya, haleluya. Wakati umesimama nami ninasoma Luka sura ya 9, ninaanza mahubiri yangu. Biblia inasema Luka sura ya 9 mstari wa kwanza, akawaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote waponya maradhi, akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu na kupoza wagonjwa. Pokea mamlaka, pokea uwezo wa kutoa pepo. Tunapohubiri, kazi yetu ni kutoa pepo. Fanya hivi, pasha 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 pasha. Hey! Yes. Mungu uliye hai, ninasimama kama chombo chako. Mimi ni lungu lako na silaha yako ya maangamizi. Mchana wa leo, siku ya leo, Roho Mtakatifu umenituma niwasikizishe neno lako ya kwamba ni wakati wa kumiliki, ni wakati wa kuwaondoa wachawi na waganga, kuwaondoa wasoma nyota na wasihiri, kuwaondoa wapiga ramahuri. Ni wakati wa kuwaondoa mahali walipoketi, mahali walipomiliki, mahali ambapo tulipaswa kuketi, mahali ambapo wana wako walipaswa kumiliki. Haijalishi wametumwa na yeye aliyeitwa Lucifer, shetani aitwaye Ibilisi, waondoke. Kila pepo kwa jina lake, Subiani, Makata na Maimona, falme, mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya, yahame na yaachilie roho za watakatifu, yahame na waachilie nafsi za watu, yahame na waachilie kazi zao, maisha yao, karama zao, furaha yao. Ni sasa shuka, ni sasa tamalaki. Nami ni kinywa chako tu, wewe uliye moto, huo moto uachiwe, wewe uliye umeme, huo umeme utoke patakatifu pa mbinguni kwa jina la Yesu Kristo. Nami nawaona malaika wale wenye upanga, nami nawaona malaika wa Mungu wenye damu ya mwana-kondoo. Kwa jina la Yesu julikane wewe ni Mungu, nami ni mtumishi wako uliyenipaka mafuta. Ninaomba na kupokea kwa jina, kwa jina, kwa jina, kwa jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Unaweza kuketi. Kichwa cha mahubiri yangu leo ni kutoa pepo. Pepo. Maana Biblia inasema katika Isaya sura ya 14, ukianza kusoma mstari ule wa 12, Shetani aitwaye Ibilisi, jina lake aliitwa Lucifer, alifukuzwa mbinguni, aliondolewa mbingu ya tatu, aliondolewa katika milki ya Mungu aliye hai, aliondolewa katika mamlaka na tawala ya Mungu aliye hai. Nami siku hii ya leo anaondolewa pepo, anaondolewa shetani katika miliki yako, katika shamba lako, katika nyumba yako, katika biashara yako, kila mahala unapopamiliki, kila mahala ulipoweka nguvu yako, anatoka. Sema anatoka, sema anaangushwa, sema anapeperushwa kwa jina la Yesu. Shetani ama pepo ni moja ya vitu viwili ambavyo vinaleta shida duniani. Mwanadamu vita yake ni juu ya dhambi, vita yake ni juu ya pepo. Mwanadamu vita yake ni juu, ni dhidi ya dhambi. Mwanadamu Vita yake ni juu ya mawakala, ni juu ya maajenti, juu ya wasihiri, juu ya pepo wachafu katika ulimwengu wa roho. Shetani alitaka kujiinua. Biblia inasemaje katika Isaya 14? Soma mistari miwili, 12, 13. Aliona ya kwamba anaweza kuwa sawa na Mungu, akataka kujiinua, aketi kwenye kiti cha enzi cha Mungu aliye hai, yeye atawale na kuimiliki mbingu ya tatu. Akatupwa, akaondolewa. Nimekuja kunena leo. Ibada ya leo ni ibada ya matamko. Sauti yangu ni sauti ya kuamuru ya kwamba kila kilichojiinua katika maisha yako, kila kilichojiinua kufunika, kukufunika, kukuondoa, kukuzika, Bwana anakwenda kukiondoa. Kila wanaojipanga kuja juu yako, juu ya ndoa yako, kuja juu yako, juu ya mifugo yako, juu ya biashara yako, juu ya kiti chako, juu ya nafasi yako yoyote ambayo Bwana amekuweka, natamka wanaanguka. Hao ni pepo. Na Biblia inasema katika Yuda 1:6, ikiwa Yehova hakuachi malaika ambao hawakulinda enzi zao, bali aliwatupa akawaweka kwenye mashimo, mashimo ya giza yasiyokuwa na mwisho, wafungwe hata siku watakapotumwa jehanamu. Ndivyo nitakavyomshika yeye aliye chanzo cha huzuni yako, yeye aliye chanzo cha magonjwa yako, na kumtupa katika shimo, a bottomless pit, mahali ambapo hata inuka tena. Ninanena kwa jina la Yesu aliye hai. Isaya 14 mistari miwili, wa 12 na wa 13.
Wa mkutano katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu.
Nitafanana na Mungu aliyeumba mbingu na nchi, hata Mungu aliyemuumba yeye anayenena. Hebu simama pale ulipo, fanya kama vile Sinayo alikuwa anafanya hivi. Sema chinja, na chinja, na chinja, chinja, panua mipaka, increase your territory, panua miliki yako, increase your kingdom, na chinja kwa jina la Yesu, Oh!
Chinja, chinja, na chinja, na chinja, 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 chinja. Yes.
Waweza kuketi. Siongelei pepo anayemwingilia mtu na nikimsogelea anaanza kusema, anapiga kelele. Yuko pepo ambaye humuoni. Yuko pepo aliyeketi kwenye familia yako, watoto wako hawaeleweki, hawasikii chochote kile. Yuko pepo aliyeketi kwenye mifugo yako, wanakufa. Yuko pepo aliyeketi kwenye kilimo chako, kilimo cha mboga mboga, hauzai 60, 70, 100. Badala ya 60 inakuja 5. Yuko pepo aliyeinuka kwa ajili ya huduma yako. Yuko pepo anayekwambia walikuja wengi wakaondoka. Nami ninasema kama walivyomwambia Yesu, tuliwaona watu wengi wa jinsi yako wakaja wakaondoka. Wanaondoka wao, wanaondoka wao, wanaangushwa wao. Sema waanguke, waanguke. Maana imeandikwa katika Isaya 54:15, lakini watakusanyana kwa ajili yako, lakini si kwa ajili, Si kwa kusudi la Mungu. Watu wowote watakao inuka kwa ajili yako wataanguka, wataanguka kwa ajili yako.
Unajua shetani alipokosa kumiliki mbingu za mbingu akatupwa chini na Mungu. Shetani sasa hivi anaishi mbingu ya pili. Shetani hajawahi kuishi ardhini. Shetani hajawahi kuishi baharini. Shetani hajawahi kuishi kwenye anga hili unaloliona. Shetani toka alipotupwa chini na Mungu yuko mbingu ya pili. Unachokiona ni watenda kazi wake. Ameweka mapepo, mmoja akiitwa Malkia wa mbinguni, anatawala anga. Wako Apollyon na Abaddon ambao wanatawala nchi na bahari na majeshi ya pepo wabaya. Lakini shetani mwenyewe yuko mbingu ya pili.
Biblia inasema ya kwamba hata katika mbingu ya pili
ataondolewa. Maana imeandikwa katika Ufunuo 12:7, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, yule joka na malaika zake wakapigwa, wakadundwa, wakaondolewa, wakaumizwa, wakashushwa chini. Hapakuwa tena na nafasi yao mbinguni.
Oh, haleluya! Nami ninasema kama alivyoshushwa kutoka mbingu ya tatu, mbingu za mbingu, akaja mbingu ya pili. Na Biblia inasema Mikaeli na malaika zake wamepewa muda, wanasubiri muda ashushwe. Sema ashushwe,
Ashushwe,
ashushwe, Hata hapo hataketi, hata hapo hataketi.
ashushwe.
Mahala ambako anakwenda yeye aliyemshitaki wetu anagonga mbingu ya tatu, anasema Salome amefanya hivi, Jackson asibarikiwe, anasema Josefu hastahili kuinuliwa. Yeye aliyemshitaki hata hiyo sehemu ataondolewa, ataanguka. Nami ninasema kwa nguvu na uweza wa damu ya Mwana-Kondoo, mawakala wake, maajenti wake ambao amewaweka baharini sijui, amewaweka Bagamoyo sijui, amewaweka Chakabwimba sijui, amewaweka Sumbawanga sijui, popote walipo kwenye mibuyu. Oh, sitasubiri ile vita ya kumtoa mbingu ya pili. Wakati wangu ni leo, wakati wangu ni sasa, ya kwamba anaondoka popote alikokufata, popote anakokufata. Oh, ninakwenda, nimepewa mamlaka, nimepewa search warrant, nimepewa arrest warrant. Wafungwe, wakamatwe, wafungwe kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kazi yangu ni kutoa pepo.
Unajua alipokosa mbingu za mbingu, maana Biblia inasema mbingu za mbingu ni mahala aketipo Yehova, dunia amewapa wanadamu. Kwa hivyo alipokosa milki, territory ya kumiliki mbinguni, akashuka duniani kwa umbo la joka ili amiliki dunia. Unajua Eden sio dunia nzima. Wakati Adam yuko Eden, Tanzania ilikuwepo, ilikuwa haina jina la Tanzania. Amen. Mungu alimwekea sehemu ya kumiliki, sehemu ya utawala, milki ya yeye kuwa mfalme. Eden. Baada ya kukosa mbinguni, akaifuata Eden. Akamnyang'anya Adam milki ya dunia. Ndio maana Biblia inasema katika Yohana 12:31 ya kwamba shetani ni mkuu wa ulimwengu. Na neno ulimwengu ni cosmos in English. Neno ulimwengu maana yake ni dunia unayoona tunaokaa sisi, na jua na mwezi na nyota na anga na sayari. Tena imeandikwa katika Wakorintho wa pili
4:4 ya kwamba shetani ni mungu wa dunia hii. Lakini neno Mungu lina herufi ndogo kwa maana ya miungu. Kwa hiyo ili uweze kutawala, ili uweze kumiliki duka, yani unamwona mtu kajenga labda mita kama 15, kuna nyumba tu za biashara, manake pale amepamiliki. Amina. Unamwona mtu kuna mashamba, kuna migodi, kuna ardhi amemiliki. Hiyo ni territory. Mwana wa Mungu umepewa kumiliki. Hilo ndilo aliloambiwa mwanamume na mwanamke siku alipoumbwa: zaa, ongezeka, jaza, miliki. Miliki. Muulize jirani yako, wewe unamiliki nini? Kama ameoa, muulize, au wewe unamiliki mke wako tu? Muulize tena, unamiliki nini? Mwambie, maana wanadamu wanaangalia vinavyoonekana.
Anaangalia vinavyoonekana.
Mwambie, unaweza ukasema Roho Mtakatifu yuko ndani yako.
Unaweza ukasema Roho Mtakatifu.
Wapemba hawamuoni, Wazalamu hawamuoni. Unasema aliyoko ndani yako ni mkuu. Sasa wasiomwamini Yesu anakuuliza, huyo mkuu amekupa nini? Unamiliki nini? Mwambie kuna pepo ananisumbua.
Kuna pepo ananisumbua.
Leo ninavaa silaha, vaa silaha, vaa silaha zote za Mungu, vaa silaha zote za Mungu, upate kupigana, upate kupigana, upate kupigana.
Leo
Pokea ushindi, na baada ya kushinda unatangaza territory, unatangaza miliki kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Yes.
Haleluya,
Amen.
Kuna makao sita ya shetani. Kwanza alikuwa mbinguni, sasa yuko mbingu ya pili. Wakati kanisa litakaponyakuliwa, ndio hiyo vita ya Ufunuo 12 mstari wa 7 itakapopiganwa, kwa sababu ni sisi ambao sasa hatutakwenda mbingu ya tatu, tutakwenda mbingu ya pili. Hatuwezi kwenda akiwepo, lazima ashushwe.
Yes.
Hatuwezi kwenda, lazima ashushwe. Lazima ashushwe kwanza, lazima aondolewe. Ndipo Yesu atasema, bibi harusi njoo, njoo utese, njoo umiliki miaka 7, nikuonyeshe kwanza mbingu za mbingu, mbingu ya pili na mbingu ya kwanza. Nami ninasema kabla haujanyakuliwa, kabla haujaenda mbingu ya pili, ninaomba mbingu yako Boko, ninaomba mbingu yako Sengerema, ninaomba mbingu yako Opo, ninaomba mbingu yako Bitare, ninaomba mbingu yako Kibororoni, ninaomba mbingu yako Mwanjelwa, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, mahala utakapong'ara. Nami ninasema kabla hatujamfuata juu aliko, ili ashushwe chini, ili ashushwe chini. Hapa hapa kila tunapotembea, hatua zetu zinaweka mipaka, hatua zetu zinachora, hatua zetu zinachora. Hawezi kuingia mahali hapo, hata ingia mahali hapo. Sikiliza nikwambie, kama ni mahala unakotengeneza mandazi, unakopika keki na kwenda kuuza, hakuna chuma ulete wala jini wala mauti itakayoingia kwa jina la Yesu. Ukamiliki kile ambacho Bwana anataka umiliki ili utimize kusudi lake. Oh, haleluya, haleluya. Mungu akamwambia Ibrahimu, oh, ardhi nitawapa watoto wako. Oh, katika Mwanzo 26 tunaona ya kwamba wakati fulani Isaka alienda Gerari, lakini ardhi ambayo baba yake alikuwa amepewa, visima ambavyo baba yake alikuwa amechimba vilifukiwa.
Na Wafilisti tena wakamwambia hutakaa hapa. Mfalme Abimeleki akamfukuza. Alipoona anaanza kustawi, alichimba kisima cha kwanza, wakakigombania, akakiacha, akakiita jina lake Eseki. Akachimba kisima cha pili, wakakigombania, akakiita jina lake Sitna. Bado akaondoka, akasema ninakumbuka Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Huyu ni Mungu wa baba yangu, huyu ni Mungu wa baba yangu. Aliniambia ardhi hii ni yangu, aliniambia mahali hapa nitamiliki. Akapiga hatua, akasogea, akachimba kisima kingine, hao hawakukigombania, akakiita jina lake Rehobothi. Nami ninatangaza vita katika ofisi yako kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Vita katika ndoa yako, utawale na umiliki. Wanaopigana na wewe wanazuiliwa, wakija wanaona ukuta, wakija wanaona moto, wakija wanaona upanga. Maana imeandikwa, kama vile Bwana alivyowatuma makerubi wakalinda ile njia iendayo katika mti wa uzima, magharibi na mashariki, makerubi na waona wanapepesa upanga, wanasema Makata njoo, wanasema njoo, wanasema Subiani njoo, wanasema Tunguru njoo. Unaliwa, unachinjwa, maana imeandikwa, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Nyoka wao wanachinjwa, ndege wao wanakatwa, mbweha wao mikia yao inashika moto wakati wanakimbia, maana imeandikwa, watakuja kwa njia moja, watawanyike kwa njia saba. Waachilie waende, wafunguliwe milango kwa damu ya mwana kondoo.
Yes!
Haleluya, haleluya. Sema natoa pepo, natoa pepo, Sema wewe pepo, wewe pepo, achia, Kama unataka, usiteketee, ondosha, rudisha, aga,
Natoa pepo, natoa pepo. Na wewe pepo, wewe pepo, achia. Kama unataka, usiteketee, ondosha, rudisha, aga.
Hey,
hey.
Shetani analia jamani.
Pepo alikuwa ametawala mji. Mji mmoja unaitwa Decapolis. Hakuna chochote chenye uzima kilichokuwa kinatokea katika miji ile 10. Barikiwa na Bwana Oscar. Sadaka hii kaseme na kunena mbele za Mungu wetu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Miji 10 katika Palestina, katika Israeli. Ukiangalia hata lamani kwenye Biblia yako, lamani kama Biblia yako ina lamani mwisho, wakisema dunia wakati wa Yesu, au Palestina wakati wa Yesu, utakuta kuna miji, utakuta kuna sehemu imeandikwa Decapolis. Decapolis. Deca stands for 10. Deca maana yake 10. Polis, cities. Kwa hivi ni miji 10 ambayo ilikuwa imetekwa, imefunikwa. Hakuna ambaye aliuza na kufanikiwa. Hakuna ambaye alikuwa na amani. Hakuna ambaye aliingia na kutoka. Biblia inasema Yesu akawaambia wanafunzi wake, na tuvuke mpaka ng'ambo. Haleluya. Na tuvuke mpaka ng'ambo. Katika Marko sura ya 5, ng'ambo ya Wagerasi. Wagerasi ilikuwa ni kitongoji within Decapolis. Ilikuwa ni sehemu, yani kama Kinondoni mahali hapa Boko, ama kama ni Kinondoni Tegeta. Alichokifanya shetani, shetani aliumiliki ule mji kwa kumtumia mtu mmoja ambaye pepo, naam, maelfu ya pepo, pepo 6,000, pepo 6,000 wakamweka makaburini. Ile ndio ilikuwa madhabahu. Hakuna anayeingia na kutoka. Mji umetekwa.
Hakuna aliyeweza kwenda na kumfunga kwa kamba, kwa minyororo, aliikatakata. Aliishi makaburini. Nami ninamwona malaika wa Bwana akiongozana na wewe mahali ambapo kuzimu ilipateka, ofisi ambapo kuzimu imepateka, shamba na nyumba ambalo kuzimu imeweka mto.
Yesu akasema na tuvuke
mpaka ng'ambo.
Yeye alijua ya kwamba Dekapolis lazima ikombolewe. Yeye anaitwa Yesu wa Galilaya. Alikuja Galilaya na Samaria na Uyahudi. Dekapolis haikuwa katikati ya miji hii, ilikuwa ni pembeni. Lazima uvuke bahari ya Galilaya. Ni mahali ambako Yesu hakuja kwa ajili ya huduma, lakini Roho alimuongoza kwa sababu miji 10 ile ilikuwa inasikika ya kwamba Yesu yuko Samaria, Yesu yuko Galilaya, Yesu yuko Uyahudi. Akasema nitakwenda kumtoa mtu ambaye amejazwa pepo kwa idadi 6,000. Alipoingia mapepo yakamwona, 6,000 yakamwona, yakamkimbilia, yakamwambia una nini nasi Yesu mwana wa Mungu uliye hai? Unatufuata mpaka huku? Hujatosheka tu Samaria, hujatosheka tu Galilaya, hujatosheka tu Uyahudi. Nami nasema hatutatosheka mpaka kila baraka ambazo Bwana ameziahidi tuzipokee. Kila roho iokolewe, kila fedha tuipate, kila miliki ije kwetu kwa jina la Yesu.
Oh, haleluya. Sasa usema usitutese, usitutese. Wewe nani? Legion. Maana tuko na kwa idadi 6,000. Wengine wanasema 2,000, no, ni 6,000. Elfu ngapi? 6,000. Hebu fikiria shetani alivyo mjanja, kwa sababu anataka kuendelea kumiliki ile miji, kuleta mateso kwenye miji ile 10. Yale mapepo anamwambia Yesu, hatuna pa kwenda, tumepewa shughuli, tumepewa shughuli ya kumiliki mji huu. Mahali hapa ni kwetu. Ikiwa unatutoa ndani ya mtu huyu, tupeleke wapi? Tupeleke wapi? Nguruwe. Ngoja nikwambie, shetani, pepo anaweza kumwingia mtu yoyote alete shida kwako. Nami ninasema yoyote aliyeingiwa na pepo,
yoyote ambaye ni wakala wa kuzimu, yoyote ambaye ni agent wa kuzimu, haijalishi anakuja kama nguruwe, anakuja kama mbwa, anakuja kama ng'ombe, anakuja kama nyoka, anakuja kama bundi, anakuja kama samaki, anakuja kama baba yako, anakuja kama mzimu. Hata akitokelezea anakola ya waskofu kama Eliasafi Mathayo, anachinjwa, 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 anaondolewa, ondolewa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Upanga wa Mungu kuwele, hauangalii, anachinjwa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
jina la Yesu, anaondolewa. Anachinjwa, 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 Anachinjwa.
Oh, hallelujah.
Yes.
Akawaambia hivi, mmewekewa siku ambayo mtakwenda jehanamu. Kwa wakati huu ninawahurumia, waingieni wale nguruwe. Lakini wakati ninawahurumia mwaingilie wale nguruwe, huyu Mgerasi ninaweka moto wa Roho Mtakatifu, ninaweka moto wa Injili. Jamaa aliporudiwa na akili akamwambia Yesu, nitakufuata kokote uendako. Yesu akamwambia, nimetoka Galilaya kukufanya uwe moto, sauti yako ni moto,
nenda Dekapolis. Jamaa akapiga kulia, geuka, akaanza okokeni, akasema navunja, akasema anakanyaga, nimepewa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka na kila nguvu za ibilisi. Oh, haleluya! Mji wa kwanza akahubiri, mji wa pili akaukomboa, Mji wa tatu akaukomboa, mji wa nne akaukomboa, wa tano ukakombolewa, wa sita ukakombolewa, wa nane ukakombolewa, wa 10 ukakombolewa. Akawafuata wale pepo ndani ya nguruwe, akawaambia njoni, njoni, njoni kama mnaweza, kama mnaweza. Nami ninatangaza kwa damu ya mwana-kondoo, kila mahala walipopateka wananyang'anywa, unawateka, unamiliki kwa jina la Yesu, na hawatakuwa na nguvu tena za kurudi kwenye ndoa yako, kwa watoto wako, kwenye familia yako, kwenye kazi yako, hawatakuwa na nguvu tena. Oh, haleluya!
Najua Biblia inaposema akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu. Unajua maana ya ufalme? Ufalme ni eneo ambalo linaweza kuonekana kijiografia. Samia ni mfalme wa Tanzania. Tanzania ina mipaka. Ufalme ni kitu ambacho kinamiliki, kina watu, kina mamlaka, kina nguvu, kina jeshi.
Ninamtabiria mtu mmoja hapa, ninauinua ufalme wako, ninauinua utawala wako, ninauinua ufalme wako kwa jina la Yesu. Pokea, pokea jina la ufalme, ya kuitwa mwana wa ufalme, ya kuitwa kuhani, ya kuitwa uliobarikiwa.
Oh, haleluya, haleluya! Na ufalme ndio huu. Yaani wakija soko la Bunjubi wakikuuliza, ninamuuliza Elisha. Yaani hata mtoto mwenye miaka 4 anasema Elisha ni yule. Jina lako lijulikane.
Jina lako lijulikane. Wakija Kariakoo wakasema
duka la Yusta liko wapi? Unashikwa mkono, kona ya kwanza, kona ya pili, kona ya tatu, maana kuna vitu vya tofauti kila mtu anaviona. Pokea hicho kibali, pokea hiyo
ya mwana kondoo. Oh, haleluya! Utamiliki hoteli, hoteli kubwa, na kutabiria wewe unayeuza mama ntilie wali 1000, wali mkavu 1000, wali na nyama 1200.
Nakutabiria, nakutabiria restaurant, nakutabiria kwa jina la Yesu mosho, nakutabiria kwa jina la Yesu
hoteli, upike watu wale na kunywa. Oh, watu matajiri watapita barabara Bagamoyo wakisimama, wakisimama, wakifunga breki na ma V8 VX yao, wakiuliza mahali pakula,
wanasema kuna hoteli inaitwa Debora Inn.
Haleluya! Wakuu wa giza, majeshi ya pepo wabaya huwa yanapewa kumiliki.
Yaani unajua katika ulimwengu wa roho kuna pepo ama kuna shetani, na anaweza ikawa amemwingia mtu, anakaa mtaa wa pili tu hapa, huyu ndo anatawala Boko Mtambani. Ukienda Boko cha Simba yuko mwingine anatawala. Ukienda National Housing yuko, halafu yuko mkuu wao anayetawala kata ya Bunju. Kama wanatawala katika ulimwengu wa roho, tunaanza kutawala leo.
Kwa jina la Yesu.
Tunaanza kutawala leo.
Kwa jina la Yesu.
Tunaanza kutawala leo.
Kwa jina la Yesu.
Pokea kutawala. Hawatakuzuia. Wanaotumiwa na shetani, wanaotumiwa na joka, yule joka wa awali aliyetoa neema, neema kwa Eva, neema kwa Adamu, yeye aliyetoa kumiliki na kutawala, akaleta mauti, akaleta huzuni, akaleta njaa. Nami ninanena kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, I declare your territory kwa damu ya mwana-kondoo. Ninatangaza amiri yako kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Unajua wapo watu hata wana kalama lakini zimefungwa na nguvu za giza. Unajua hivyo? Tumejifunza kuhusu kubatizwa na Roho Mtakatifu kwa maana ya kupokea vipawa na kalama kwa ajili ya kazi ya Mungu. Hakika nakwambia yuko mtu mmoja hapa ambaye kalama yake imekaliwa. Leo unainuliwa, leo unafunuliwa, leo unaachiliwa.
Kila kifuniko cha kuzimu, kila kifuniko cha kichawi, kesho kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, yeye aliyekuwa amepagawa.
Na mapepo demonic possessed 6,000 alikonyanyuka pale akapiga injili mji wa kwanza mpaka miji 10. Nami nakutabiria
sivyo utakavyokuwa. Maisha yako hautayamaliza hivyo, unabadilika. Imebaki miaka 30 ya kuishi duniani, utapata heshima na raha. Imebaki miaka 50 ya 40 ya kuishi duniani,
jina lako litajulikana kuzimu.
Ukifika watakuuliza umefika huku. Yani ukiingia kwenye malango kuzimu inajua amekuja, amekuja, amekuja na huku, amekuja kuchukua, amekuja kununua ardhi, amekuja kununua mahindi kule Ifakara, amekuja kununua samaki wote wa ziwa Tanganyika. Hebu fikiria wavuvi wa ziwa Tanganyika wakivua wanaleta, afu wewe unapakia kwenye semitrela. Ninakutabiria kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Hebu Mwanza, pale Mwanza, mahali ambapo wanawake Wasukuma wameleta samaki, wanakata samaki, wanatoa miiba,
inabaki minofu, alafu unawaambia hii ndege freighter, ndege ya mizigo ya ATCL ninaikodi, inakwenda Uarabuni na mzigo utakuwa umeandikwa samaki hawa wametakaswa kwa damu ya Yesu, alafu Waarabu wa Saudia wanakula.
Pokea kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Oh, haleluya! Simama pale ulipo, ukae mkao wa kutoa pepo.
Maana imeandikwa, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na maji, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Sema natoa pepo, natoa pepo kazini kwangu, kijiweni kwangu, ninakouza biashara, ninakouza matunda, ninakouza mkaa, ninakouza mchele, ninakouza nguo, vifaa vya ujenzi. Sema naondoa pepo kazini kwangu, kwenye ofisi yangu, ninaondoa pepo shambani kwangu, kwenye mifugo yangu, ninaondoa pepo kwenye pikipiki yangu, bajaji yangu, gari yangu, ninaondoa pepo kwenye huduma yangu kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu. Sema napokea, sema napokea, sema napokea, napokea umiliki, napokea umiliki, umiliki wa fedha, umiliki wa ardhi, umiliki wa huduma kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana. Toa pepo kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Unajua machozi yako, unajua kuna vizuizi, wako hata wanawake, wako hata watu unaowajua ambao wanakuzuia. Tumeona ushuhuda, mtu anakuja anasema ni mimi niliyemuua mtoto wako, nimemchukua nimemweka kuzimu. Wako watu waliokuja hawakuchukua mtoto wako, lakini wamechukua biashara yako, wameifunga. Wako watu waliokuja hawakumuua mtoto wako, hawakumchukua mtoto wako, lakini wamemchukua mume wako wakamfunga. Wako watu waliokuja katika ulimwengu wa roho wameweka damu, damu ya wanyama, damu ya ndege katika miimo ya ile ofisi unayofanya kazi, wamemwaga damu, damu ya ndege, damu ya wanyama katika ile meza ya ofisini kwako. Wapo watu wamekuja hawakuchukua mtoto wako, lakini wametumwa, wameingia kwenye duka lako, wakaweka ashera, wakaweka ashera. Hiyo ashera limeandikwa, usibadilike neno lolote kwa habari ya maisha yako, hautapata faida, hautaongeza mtaji. Pepo anataka kukutoa, alimtoa Edeni, Adamu aliondoka Edeni, nami ninanena hautaondolewa, hautaondolewa. Wanapigwa kwao, wanapigwa wao, kuzimu wanapigwa, angani wanapigwa, maana imeandikwa kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na mtuma Mikaeli na jeshi lake la mbinguni, Mikaeli na malaika zake, ninawaona wanakwenda wakapigana yule joka, yule joka wa zamani aitwaye Ibilisi, wakaangushwa. Ibilisi akaangushwa, hakuwa na sehemu tena, sehemu tena mbinguni. I declare your territory. Ninatangaza miliki yako, ninatangaza ufalme wako kwa nguvu na uweza wa damu ya Mwana-Kondoo. Kipaji chako, elimu yako, taaluma yako ikang'are kwa jina la Yesu. Ninaongeza mipaka, mipaka yako, mipaka ya kumiliki, mipaka ya kutawala kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Imeandikwa malango ya kuzimu Shinda kanisa, hayatalishinda kanisa. Kila pando la kuzimu lisilotoka kwa Baba yangu wa mbinguni, ng'oka chini ya madhabahu, ng'oka chini ya madhabahu, ng'oka chini ya madhabahu, ng'oka chini ya madhabahu. Kisima kinachemka, ninatiririsha maji, maji ya uzima, maji ya moto, moto wa Roho Mtakatifu. Hayo maji yanatiririka, hayo maji yanakwenda, huo moto unawaka, wanaondolewa pepo, mauti yanaondolewa, waharibifu wanaondolewa, pepo makata, wewe Subiani, wewe Maimuna, ng'oka kwa jina la Yesu. Kwa majina yao walikwenda Sumbawanga, kwa majina yao walikwenda Nyarugusu, walikwenda Kigoma, walikwenda Tanga, haijalishi walikwenda Bagamoyo, uchawi wao na tunguri zao zinashika moto. Ninawasha moto, ninawasha moto. Wewe bahari, bahari ya Bagamoyo, funguka. Lango la kwanza funguka, lango la kwanza funguka. Uliowafunga, umefunga biashara zao, fungo la kwanza funguka, la pili funguka, la tatu funguka, la nne funguka. Achilia roho zao, achilia roho ya kijana, achilia nyota yake, achilia nyota ya binti, achilia nyota, achilia nyota, achilia nyota, achilia nyota, achilia nyota, achilia kibao. Wewe mauti, achia kwa jina la Yesu, achilia tumbo lake, mizimu ya ukoo, mizimu ya kere, mizimu ya Wagogo, mizimu ya Waha, mizimu ya Wasukuma, unatapikwa wewe joka, unatapikwa wewe joka, unatapikwa kwa jina la Yesu. Imeandikwa, amemeza bahari ataitapika, Bwana ataitoa tumboni mwake. Kuzimu kichefuchefu, kuzimu kichefuchefu, kuzimu kichefuchefu, mizimu inapigwa, mizimu ya Morogoro, mizimu ya Iringa, mizimu ya Kilimanjaro, mizimu ya Wachaga, mizimu ya Kihaya, mizimu ya Waha inakamatwa, ya Wandengereko inakamatwa, wanakamatwa, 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 wachawi wanakamatwa, wasihiri wanakamatwa. Ninaamuru kwa jina la Yesu wakamatwe, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninawang'oa kwa upanga waliotote, ninawang'oa kwa upanga waliotote, na wachoma kwa umeme, na wachoma kwa umeme, ule umeme unaotoka katika taifa la mbinguni, katika kiti cha enzi cha Bwana. Ng'oka kwa jina la Yesu. Waliokushikilia wanakuachia. Demonic possessed, demonic possessed, I cast you out. Ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka kwa jina la Yesu. Roho za mauti na uharibifu, roho za mizimu, roho za mababu zilizokuja kutawala, walisema hutafaulu, huo mtihani hutafaulu. Wewe mauti, wewe pepo, toka kwa kazi hiyo Bwana amenituma. Wewe mizimu, ng'oka, achilia roho yake na afya yake kwa damu ya Mwana-Kondoo. Nani aliyekutuma? Nani aliyekutuma? Nani aliyekutuma? Nani aliyekutuma? Ninawakusanya Wakalidayo na wasema wanakusanywa chini ya bahari, wanakusanywa mbingu ya pili, wanakusanywa. Wewe malkia wa mbinguni, achia, achia, achia. Wewe kansa, achia. Wewe uti wa mgongo, achia. Mifupa, mifupa, mifupa yenye maumivu, mifupa yenye maumivu, mifupa yenye pepo inaungua, inaungua. Na ikamata hiyo miguu, na ikamata hiyo miguu, na kamata hizo nyayo, na kamata hizo nyayo kwa jina la Yesu Kristo. Moto kutoka ardhini, moto kutoka juu, moto kutoka angani, uvumi kama uvumi wa pepo, ndimi za moto, ndimi za moto, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu anakamatwa, ameshika roho yako, anaondolewa, nafsi yako iachiwe. Yuko katika tumbo, yuko katika miguu, yuko katika tumbo, yuko katika miguu, yuko katika matiti, yuko kifuani, kwenye tumbo la uzazi, kwenye tumbo la uzazi, anaachia, anaachia, anaachia uharibifu, achia subiani, achia. Ameiba akili, amechukua akili, anakomolewa, anakomolewa. Walisema hauendi, unakwenda mama. Walisema hauendi, unakwenda dada. Walisema uinuliwe, unainuliwa, unainuliwa. Kila aliyefunga, aliyefunga promotion yako, aliyefunga mshahara wako, kwa jina la Yesu Kristo anaondolewa, anaondolewa. Wakamatwe, wakamatwe, wakamatwe. Malaika wa uongo wanakwenda, malaika mwenye upanga anakwenda. Napiga pepo, napiga chini, napiga ng'oa na ng'oa. Ametuma Bwana kung'oa, ametuma kuharibu, ametuma kuharibu, ametuma kuharibu. Kwa majina ya wanawake walioleta huzuni katika maisha yako, katika ndoa yako, wanakusanywa na kutupwa. Wanaume waliobebeshwa roho, roho ya chuma, roho ya uharibifu, wanatupa katika mashimo, mashimo ya kuzimu, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ule moto utembee, ule moto utembee, ule moto utembee. Majini yanaungua, mapepo yanaungua, subiani yanaungua, Anaungua, Makata anaungua, Sabiana anaungua, Sharifa anaungua kwa nguvu na uwezo wa damu ya Mwana-Kondoo. Wewe Sharifa keshaya, wewe Sabia keshaya, wewe Maimuna keshaya, wewe Apolion keshaya, wewe Abadon keshaya, Malkia wa mbinguni, achia hiyo huduma, achia hiyo huduma, achia hicho kinywa, achia hicho kinywa, achia huo ulimi, achia huo ulimi, achia huo ulimi, achia hilo tumbo, achia hilo tumbo, achia hicho kipawa, achia hicho kipawa, achilia huo mwili, achilia hiyo damu, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia. Hutamiliki ule mwili, hutamiliki hiyo biashara, hutamiliki hiyo elimu. Ninakuapisha kwa jina la Yesu, nenda kwa nguruwe, nenda baharini, nenda kwa nguruwe, nenda baharini kwa nguvu na uweza wa damu ya Mwana-Kondoo. Kuzimu inalia, kuzimu inatikiswa, kuzimu inalia, kuzimu inatikiswa, kuzimu inalia, kuzimu inapigwa, wagonjwa wanapigwa kwa damu ya Mwana-Kondoo, wachawi wanapigwa, washairi wanapigwa, wako Sumbawanga wanalia, wako Morogoro wanalia, wako Mechoni wanapigwa, Ziwa Nyasa wanapigwa, bahari ya Hindi wanapigwa, Mto Malagarasi wanapigwa, kwenye mashamba wanapigwa, mlima Udzungwa wanapigwa, mlima Kilimanjaro wanapigwa kwa nguvu na uwezo wa damu ya Mwana-Kondoo. Wako kwenye nyumba zao wanapigwa, kwenye kioksi chao wanapigwa, wamepanda pikipiki yako wanapigwa, wameingia kwenye daladala wanapigwa, mauti na kuzimu zikawatoa walioko ndani yako. Wewe mauti tapika, wewe kuzimu tapika, mauti tapika, kuzimu tapika, tumbo la kuzimu, tumbo la kuzimu, tumbo la kuzimu tapika, tumbo la magonjwa tapika, tumbo la kuzimu tapika. Ninautuma umeme, ninautuma umeme, wanaungua, mwili unaungua, mifupa inaungua, tumbo linaungua, mwili unaungua, damu inaungua, mifupa inaungua, mwili unaungua, nyayo zinaungua, viganja vinaungua kwa jina la Yesu. Walichukua damu, walichukua damu, damu ya wanyama, wakainenea maneno, maneno yanaondolewa. Walichukua chupi, walichukua kanga, walichukua nguo, wakakuchukua wewe, wamekufunga, wamekufunga, wamefunga kinywa chako, wamefunga maisha yao. Wewe pepo, kazi yangu unatoka. Amenituma Yesu utoke, amenituma Yesu utoke. Kwa hiyo nimetumwa, kwa hilo nimeagizwa, waachiliwe, wafunguliwe. Naam, naona wanaachiliwa, naona wanafunguliwa, naona wanaachiliwa. Yesu anaachiliwa, Elia anaachiliwa, Elisafi anaachiliwa, anaachiliwa, Yesu anaachiliwa, Elia anaachiliwa, anaachiliwa, Oscar, Amos anaachiliwa, wanaachiliwa, Elisha anaachiliwa, Naomi anaachiliwa, Elia anaachiliwa, Priska anaachiliwa, wanaachiliwa, wana wa Mungu wanaachiliwa, wanaachiliwa, Angelina anaachiliwa, Esau anaachiliwa, Teo anaachiliwa, anamiliki, pokea kumiliki, Isaya anamiliki, Elazaro anamiliki, Yohana anamiliki, wewe Elizabeth unamiliki. Waliokutafuta wanatafuta wao, waliokuwinda wanawindwa wao. Wewe Agrippina unamiliki, wewe Agnesa, vita inachukuliwa, ninalitaja jina lako kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Wewe Tesha, Bwana anasema hiyo vita ni yako, wamekufunga kwenye makaburi, unaachiliwa, unaachiliwa. Wewe Pinesa, unaachiliwa, unaachiliwa kwa jina la Yesu. Nianaza anaachiliwa, Elizabeth Shuma anaachiliwa, uzao unafunguliwa, watoto wanafunguliwa, fedha inafunguliwa, magonjwa yanaondolewa kwa damu ya Mwana-Kondoo. Scholastica anafunguliwa, anafunguliwa sio, anafunguliwa sio kwa damu ya Mwana-Kondoo, anafunguliwa sio kwa jina la Yesu Kristo. Eva anaachiliwa. Wewe mzimu uliosimama mbele yake kwa damu ya Mwana-Kondoo, ninakupiga upofu, hautawaona watu hao, hautaona biashara zao, hautaona viti vyao, wala hautavikalia, wala hautavikalia.
Wanapigwa katika Yesu, mwana-kondoo, wanapigwa.
Ninanyesha mvua, mvua ya moto, ninanyesha mvua, mvua ya moto, moto kutoka juu, moto kutoka mbinguni, moto kutoka juu, moto kutoka mbinguni, moto kutoka juu, moto kutoka mbinguni, moto kutoka juu. Wakora wote kwa nguvu na uwezo wa damu ya Mwana-Kondoo, uchawi wao, chongore zao zinaangua, zinatoka. Wakora wote toka kwa madhabahu zao, toka kwa vyombo zao, toka kwa vyombo zao, kwenye madhabahu zao, miili yao inakatika, nyoka wao wanachinjwa, ndege wao wanakatika kwa jina la Yesu. Wewe mauti, wewe mauti, wewe mauti, kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu uliye hai, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu, uachiliwe, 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 uachiliwe. Moto, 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 moto. Miguu iachiliwe, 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 miguu iachiliwe. Ninakwenda waliko, ninamtuma malaika. Catch fire, catch fire, catch fire, catch fire. Kuzimu inapigwa, kuzimu inapigwa kwa moto la, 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 kuzimu inapigwa kwa moto la. Wakamara, waachie, wakamara, wewe pepo, wewe pepo, rejesha, rudisha, rejesha, nyota ireje, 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 rejesha nyota, rejesha nyota, rejesha kipawa, rejesha nyota, ninasema na rejesha nyota, hautamiliki, Naomi achiliwe, hautamiliki, Naomi achiliwe, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achiliwe, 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 rejesha nyota, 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 rejesha, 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 rejesha. Wewe mzimu, achiliwe, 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 achiliwe kwa jina la Yesu, achiliwe kwa damu ya Yesu. Merina akili yako irejeshwe, irejeshwe akili yako, irejeshwe kipawa chako, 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 irejeshwe akili yako, irejeshwe kipawa chako kwa damu ya Kondoo. Rejesha na Mungu, rejesha na Mungu kwa moto la, kwa moto la, kwa moto la. Nyota irejeshwe, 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 nyota irejeshwe. Aliyekufunga anafungwa, anapigwa na kupiga kwa moto na kupiga kwa umeme. Ninaachilia utukufu, utukufu wa sura ya Yehova. Ungua, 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 subiani, ungua, shinyoka, ungua, shetani, ungua, nyoka, ungua, tapika, amemeza mali, ataitapika. Bwana ataitoa tumboni mwako kwa jina la Yesu. Wala Mungu, kila kichwa, kila kichwa kinarejeshwa, kinarejeshwa. Roho iliyopandwa, roho iliyopandwa, umevikwa vazi, vazi, vazi la kipepo, vazi la kichawi, vazi la kichawi, chakula cha moto, chakula cha kipepo, alichorisha kinaondolewa. Uchawi tapika, uchawi ungua, herezi tapika, uchawi ungua, herezi tapika, achiliwe asia, mwili wake uachiliwe, mwili wake uachiliwe, ungo wake uachiliwe, mikono yake achiliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Kondoo ninatakasa, ninasafisha kwa damu ya Kondoo njia iliyozuiliwa, miliki iliyoachiliwa, iachiliwe kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia roho yake, achia nafsi yake, achia maisha yake, achia miili yake, achia. Anatakasa kwa jina la Yesu. Hilo giza linaondoka, hilo giza linaondoka, hilo giza linaondoka, hilo giza linaondoka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nani aliyekutoa? Nani aliyekutoa? Aliyekufunga ni kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninauachilia utukufu, utukufu wa sura, sura ya Bwana unatolewa kwa mashimo, unatolewa kwa mashimo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Kila nguvu za giza, kila nguvu za giza anaachiliwa Debora. Njoo, achia, achia maisha yako, achia maisha yako kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Kila vifungo vinaachiliwa, vinafunguliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Njoo, uzao wako achiliwe, ndoa yako achiliwe, mauti yaachiliwe, uharibifu achiliwe kwa jina la Yesu. Joseph njoo, uzao wako achiliwe, familia yako iachiliwe, mke wako achiliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Aliyenituma ni Bwana. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa damu yako, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa damu yako. Ninatakasa maisha, ninatakasa maisha, ninaondoa giza, ninaondoa roho, roho za kuzimu, roho zinazozuia, kuta za Yeriko, kuta za kichawi zinaanguka, ninaziangusha kwa jina la Yesu. Achia kwa damu yako. Ukombolewe, uachie, ukombolewe, uachie kwa moto, kwa moto. Wewe mauti, wewe uharibifu, unayeharibu, unaharibiwa, unayezuia, unazuia kwa moto wa damu ya kondoo. Kijana wewe, achiwe, achiwe maisha yake, achiwe kazi yake, achiwe mikono yake, achiwe maisha yake. Njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa damu ya kondoo. Roho Mtakatifu ametuma kwa jina la Yesu. Achiwe kwa jina la Yesu. Mwanamke huyu anatakasa, mwanamke huyu anasafisha, mwanamke huyu anatakasa, mwanamke huyu anasafisha. Ninaachilia utukufu, utukufu wa sura ya Yehova, utukufu wa sura ya Yehova, utukufu wa sura ya Yehova. Giza linaondolewa, giza linaondolewa, giza linaondolewa. Wewe giza, wewe giza, wewe uharibifu, wewe giza, wewe Yeriko, wewe ukuta, wewe giza, ondoka, ondoka. Ninaweka nuru, ninawasha taa, ninaweka nuru katika maisha yao, katika nyumba zao. Aachiwe, aone mwanga, aone nuru. Kila giza lililofunika ufahamu wako, lililofunika akili yako, lililofunika uso wako, lililofunika kung'aa kwako, lililofunika kung'aa kwako, lililofunika kung'aa kwako, lililofunika kung'aa kwako, linaondolewa. Subira anaondolewa, jini anaondolewa, mauti anaondolewa, pepo anaondolewa. Ondoka, ondoka. Aliyekutuma ni nani? Amenituma Yesu kwa utukufu wa sura yake. Ninaachilia utukufu wa sura ya Yehova, utukufu wa sura ya Bwana, utukufu wa sura ya Yesu, utukufu wa sura ya Bwana, utukufu wa sura ya Bwana, utukufu wa sura ya Yesu, utukufu wa sura ya Bwana. Kuzimu inapigwa, makata anapigwa, subiana anapigwa, tumboni anapigwa, kifuani anapigwa, mikono inaachiliwa, sura inarejeshwa, sura inarejeshwa, anang'arishwa, ang'are. Pokea mng'ao, pokea mng'ao, pokea mng'ao, pokea mng'ao, pokea mng'ao, pokea mng'ao, pokea mng'ao wa sura yake, pokea utukufu wa sura ya Yehova, pokea mng'ao wa sura ya Yesu. Njoo, njoo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea mng'ao, pokea mng'ao. Giza linaondolewa, hilo giza linaondolewa. Wanakutana, wanapigwa, waliozuia wanaachilia kwa damu ya Yesu. Ninasimama patakatifu pa mbinguni kwa Ajili ya Mama Samuel na uzao wake na watoto wake, giza lililotanda, ukuta uliotanda unaanguka, unaanguka. Naweka matumaini, naweka uhai. Pepo achilia, achilia mili yake, achilia nyumba, achilia uzao, achilia mume, achilia nyumba, achilia uzao, achilia mume kwa damu ya Mwanakondoo. Anapokea katika mikono yake, achilia miliki yake, achilia maisha yake kwa jina Yesu. Ninaweka alama tangu sasa, moto yote asinitabishe, maana ninachukua katika moyo wangu chapa za Yesu Kristo kwa jina la Yesu. Na kutoa gizani, na kutoa shimoni, na kutoa kuzimu, na kutoa kuzimu, na kutoa kuzimu, na kutoa kuzimu, na kutoa kuzimu. Unatoka kwa moto, unatoka kwa panga, unatoka kwa moto, unatoka kwa panga. Ng'oka kwa moto, ng'oka kwa moto, ng'oka kwa moto. Subiani anang'oka, umeme wa Roho Mtakatifu, upanga wa Roho Mtakatifu, umeme wa Roho Mtakatifu. Wewe Subiani, wewe chini, wewe makacha, ongoa, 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 ongoa kwa moto, ongoa kwa moto, ongoa kwa moto, ongoa na kutoa kuzimu, kuzimu chini ya bahari, kuzimu ardhini, kwenye mashimo yao, kwenye majeneza yao, kwenye makaburi yao. Njoo kwa jina la Yesu. Ametamalaki kuzimu, imetamalaki, mapepo yametamalaki, yamekuingia, yako kwenye kifua chako, yako kwenye tumbo lako, yamechukua kifua chako, yamezaa na wewe, unaondolewa, unaondolewa, unafunguliwa, unaondolewa, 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 unang'olewa, unang'olewa, unang'olewa. Moto, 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 moto. Kwa maana imeandikwa, wameagana na mauti, wamepatana na kuzimu. Kila agano na kuzimu, agano na majini, jini baba, jini subiani, jini nyoka, ongoa, ongoa, yeyoka, ongoa, yeyoka, baba, ongoa, yeyoka, joka, ongoa, yeyoka, aga, yeyoka, aga, yeyoka, aga, ongoa, aga, ongoa, kwa moto, ongoa, achia nyota, achia nyota, achia nyota, achia nyota, achia kifua, achia matiti, achia tumbo, achia kifua, achia nyota, achia matiti, jini nyoka, subiani, makacha, maimuna, mahaba, wewe joka, achia, wewe simba, achia, ongoa kwa moto, aga kwa moto, aga kwa moto, na kupiga kwa moto, piga kelele naongo, jeshi ya kipepo, jeshi ya majini, subiani, maimuna, makacha, catch fire kwa jina la Yesu, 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 catch fire kwa damu ya Mwanakondoo. Mshike mkono wake. Pokea uzima, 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 pokea uzima. Hicho kifungo kinaondolewa, hicho kifungo kinaondolewa, hicho kifungo kinaondolewa, hicho kifungo kinaondolewa, mauti inaondolewa. Njoo kwa jina la Yesu. Wamekufunga kwenye magereza, wamekufunga kwenye gari zao, wamekufunga tumbo lako kwa nguvu na uwezo wa damu ya Kondoo, kwa nguvu na uwezo wa damu ya Kondoo. Njoo, achiwe mume wako, iachiwe ndoa yako, iachiwe tumbo lako, iachiwe uzao wako, iachiwe maisha yako. Ninatoa pepo, ninatoa pepo, ninatoa pepo, ninatoa pepo, pepo, pepo tasa, aliyekufunga tumbo, aliyekufunga baraka, aliyefunga ndoa, aliyefunga familia, kwa jina la Yesu, achia. Sema achia, sema achia, sema achia, sema achia, sema achia, sema achia, sema achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia.
Niangalie, niangalie.
Kila kiapo walichokiweka Kigoma, walichokiweka Dar es Salaam, kila kiapo juu ya kifua chako, juu ya tumbo lako, hicho kiapo mahali walipoandika, mafaili walipoandika yanashika moto.
Anaachiliwa moyo, inaachiliwa familia, unaachiwa uzao. Kila tamko linaondolewa kwa moto, linaondolewa kwa moto. Njoo kwa jina la Yesu.
Eliasafi, njoo hapa.
Utake usitake, unatoka. Umekutana na moto, unapigwa kwa nguvu na uweza wa damu ya mwana kondoo. Haijalishi mko wangapi, lazima mtoke kwa jina la Yesu. Ninasema na wewe, pambana na huu moto kwa jina la Yesu, pambana na huu moto kwa nguvu na uweza wa damu ya mwana kondoo. Katika jina la Yesu unaondoka kwa nguvu na uweza wa damu ya mwana kondoo. Sina muda wa kusikiliza pepo, kwa nguvu na uweza hatukuachie, lazima utoke. Tunaita moto kutoka juu, unamimina moto kwa jina la Yesu, unapigwa kwa upanga, unapigwa kwa upanga, hatukubembelezi ni amri kwa jina la Yesu, unapigwa, unapigwa, hatukuachie, lazima uopigwe,
Watoto wa form 2
lazima uoke kwa nguvu na uweza wa damu ya mwana kondoo.
wanaofanya mitihani, ikiwa wapo watoto wanaofanya mitihani kesho,
ni wakati wao, na hata watoto wetu wenye changamoto wanaweza kuja. Mama Askofu, mshike tumbo lake yule mwanamke. Nenda mshike tumbo lake. Alafu sema funguka Efata, funguka Efata. Tamka funguka Efata, funguka Efata.
Vijana kama wapo,
Vijana kama wapo wanaofanya mtihani kesho, kesho vijana wa form 2 wanafanya mtihani kama wapo, kama wapo vijana wa form 2, ama unaweza kumwakilisha kijana.
Pepo anayezuia elimu, pepo anayesoma
usisome, ang'oke, aondolewe.
Maana kwa ajili ya hiyo nilitumwa. Maana kwa ajili hiyo
nilitumwa.
Kwa damu ya mwana-kondoo ninasimama patakatifu pa mbinguni. Ninafungua ufahamu wako na akili yako. Nafungua ufahamu wako na akili yako. Pepo, achia
roho ya Eliasafi. Achia ufahamu wake, achia akili yake. Atakuwa kichwa na wala si mkia. Ninamjengea daraja katika mitihani yake, atang'ara. Ninaamuru kwa jina la Yesu, magonjwa hautasimama, hofu hautasimama, aibu haitasimama. Ninashika mkono wake, ninashika mkono wake.
Pokea kwa jina la Yesu. Na iwe hivyo kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Ninaunena mwisho wako tangu mwanzo, ninanena yasiyokuwako ya kwamba yamekuwa.